Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid, wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwa munasaba wa mwaka mpya wa Kiislamu na kwa munasaba wa shahada na kifo kitakatifu cha mjukuu wa Mtume Muhammad, sahaba wa Mtume Muhammad al-Imam al-Hussein alayhi salam, napenda kuwatangazia Waislamu wote hususan wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani ya kwamba moja ya mambo ambayo tunayafanya katika mwaka mpya wa Kiislamu na moja katika mambo ambayo tunayafanya kwa kumuenzi na kumuunga mkono mjukuu wa Mtume Muhammad, sahaba wa Mtume Muhammad al-Imam al-Hussein alayhi salam, aliyemwaga damu katika ardhi ya Karbala, moja ya mambo tunayoyafanya ni kutoa damu kwa ajili ya kulipatia shirika la Damu Salama kuwashughulikia Watanzania wenzetu wanaohitajia damu. Tumepata habari mwaka huu kupatikana upungufu mkubwa wa damu kwenye hazina zao, na waomba Watanzania wenzangu, waombolezaji wenzangu wa al-Imam al-Hussein, lakini na Waislamu wote, kwa munasaba wa kusherehekea mwaka mpya huu, sote tujitokeze siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu, sawa sawa na Muharram 7 mwaka 1444 Hijria, kwenye msikiti wa Kigogo, Masjidul Ghadir, ambapo tutakuwa na zoezi la kutoa damu, kuchangia damu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka jioni saa 11. Na waomba mjitokeze kwa nguvu kubwa, kwa baraka ya Mtume Muhammad na kwa baraka ya Abi Abdillah al-Hussein na kwa baraka ya mwaka mpya wa Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an ya kwamba waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, kama utafanya jambo la kumfanya mwanadamu aishi mmoja ni sawa sawa kama vile umefanya jambo la kuishi wanadamu wote. Kwa hivyo tendo la kuchangia damu ambalo litamfanya mtu mmoja aweze kuishi ni sawa sawa na kuweza kuishi wanadamu wote. Asanteni sana, barakallahu fikum wa adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bilhusaini alayhi salam.
Damu ni uhai.
Damu ni uhai.
Damu ni uhai.
Changia damu.
Okoa maisha.